Habari za wakati huu mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kufahamu yale yaliyojiri siku hii ya leo. Jeshi la polisi kwa ushirikiano na ofisi ya mkemia mkuu pamoja na mwendesha mashtaka mkuu wa serikali nchini Tanzania wameamua kuungana katika mapambano dhidi ya wimbi la matukio ya uhalifu wa kutumia tindikali, matukio yaliyoanza kuongezeka nchini hivi sasa. Mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Said Mwema amesema hayo leo na kufafanua kuwa hatua ya taasisi hizo kuungana katika uhalifu inatokana na nia ovu walionayo baadhi ya watu ambao wamekuwa wakiwadhuru wenzao kwa kutumia kemikali na vitu vingine ambavyo matumizi yake ni mahususi kwa shughuli za kiuchumi na maendeleo.
Majukumu haya yamekabidhiwa kwa mkemia wa serikali, kwa jeshi la polisi kuhakikisha kwamba tindikali haitumiki vibaya, lakini pia wananchi tumekabidhiwa kwa maana ya ile sheria kwenye katiba. Sasa vyombo vya mkemia peke yake na vyombo vya polisi peke yake havitaweza kuhimili kuweko kwa watu wote milioni 45 kila wakati, na havitaweza kuwepo kila wakati kwenye kila eneo katika nchi yetu. Kwa hiyo unaona sababu nyingine ya pili ya umuhimu wa ushirikiano wa wananchi na jeshi la polisi na ofisi ya mkemia mkuu wa serikali unatokana na ukweli huo kwamba ukubwa wetu wa nchi na wingi wetu wa watu tunahitaji kushirikiana ili kuwabaini watu wanaofanya vitendo hivi viovu.
Tunawahitaji wote waagizaji watunze takwimu za mauzo kwa wateja wao zikionyesha jina na anwani ya mnunuzi, matumizi yaliyokusudiwa, namba ya leseni, kiasi kilichouzwa na tarehe ya kuuza, na ikiwezekana waonyeshe concentration au mzimuo au ukali wa ile kemikali kwa ajili ya sisi kuweza kupata taarifa kamili. Taarifa hizi itabidi zitumwe kwa mkemia mkuu wa serikali kila mwezi kuanzia mwezi huu wa Agosti.
Lakini huenda nieleze tu kama mwendesha mashtaka mkuu wa serikali na mwenyekiti wa Jukwaa la Haki Jinai, jinsi ambayo tumelazimika kufikia hatua hii, maana yake ni kukerwa sana na watu kutumia uhuru walionao kutumia vitu ambavyo huweza kuvinunua kwa madhumuni yaliyokusudiwa na sheria. Sasa kwa sababu mambo haya yamekuwa hatarishi kwa jamii, ndio maana mnamsikia mkemia mkuu wa serikali amekumbushia wananchi na hadhara hii sheria jinsi itakavyosimamiwa kwa kushirikisha mamlaka mbalimbali.
Tuendelee na Kurasa. Madalali wa mahakama ya jiji la Dar es Salaam nchini Tanzania leo wamevunja nyumba kitalu namba 322 mkwaju 32 iliyopo katika mtaa wa Samora katikati ya jiji la Dar es Salaam kutokana na nyumba hiyo kutokidhi sifa za kuwa makazi ya binadamu na hivyo kuepusha janga ambalo lingeweza kutokea endapo nyumba hiyo ingeporomoka. Nyumba hiyo inayomilikiwa na shirika la nyumba la taifa NHC imekuwa na kasoro kadhaa za waziwazi zikiwemo kuchakaa pamoja na nyufa za waziwazi, ambapo baadhi waliokuwa wapangaji wa nyumba hiyo walikuwa na haya ya kueleza.
Zoezi hili kwa kweli limetushtukiza na hatukuwa tumejiandaa ipasavyo. Kwa hiyo tulikuwa tunategemea kwamba tungepewa muda at least wiki moja. Sawa, uvunjaji ulikuwepo, kesi ilikuwa mahakamani na imeahirishwa mpaka Novemba tarehe 6. Hii sehemu hii ilikuwa na uwezo wa kuchukua watu 140 kwa kila siku kwa shughuli za hoteli. Kwa hiyo watu 140 kama wanaingia kwa muda wa miaka 5, huwezi kusema jengo bovu. Na wanatoka nchi mbalimbali. Jengo hili, restaurant hii ina miaka 26 mpaka hivi leo inafungwa.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Mabasi ya abiria yanayotumia kituo kikuu cha mabasi cha Ubungo jijini Dar es Salaam nchini Tanzania yapo katika hatari ya kupata ajali za mara kwa mara kutokana na ukosefu wa karakana ya kukarabati mabasi ambayo yanaingia kituoni hapo nyakati za usiku. Msemaji wa chama cha wamiliki wa mabasi nchini Tanzania TABOA Bwana Rajab Kasim amesema hayo leo jijini Dar es Salaam katika mahojiano na Kurasa ya EATV iliyotaka kufahamu kero zinazowakabili watumiaji wa kituo hicho ambacho hivi sasa kimebomolewa kupisha ukarabati.
Sababu inawezekanika tukarudia katika mfumo ule wa ajali, kwa sababu matajiri wengi wa magari gari linapokuja usiku linafanya service pale ili kuondoka. Sasa ikiwa service itakosekana, ina maana hatutaweza kuona. Ukiangalia mfano gari za Akamba zinazokuja na magari mengine yanayokuja, kama ndani ya mwezi huu kumekuwa na tatizo sana. Ukija pale asubuhi utakuta abiria wamekuja wanakosa namna ya safari, kwamba mtu anapotaka tafuta hata bolti ya kufunga anakosa.
Kwa hiyo gari limekaa pale mpaka asubuhi ndio linaanza kutengenezwa. Lakini kwa usiku ule kama tutakuwa tunapata vifaa na maeneo ya service, ina maana gari litaondoka kwa wakati wake. Kwa hiyo athari ya kwanza ni kwamba gari halitaweza kuondoka kwa wakati. Kama limekuja limefunguka bolti au bahati mbaya kitu kidogo, hatupati zile service ndogo ndogo. Kwa hiyo ni hatari moja, ndio maana tunapata matatizo sana, gari haziwezi kwenda kwa wakati, ajali zinaweza kutokea sababu mtu anaweza kusema acha niende, nitakwenda kutengenezea kule kwenye workshop yangu. Kwa mfano wengine wana workshop kule Mwanza, wengine wana workshop huko Moshi na kadhalika. Kufanya vile kunasababisha ile gari kwenda kwa wasiwasi.
Asante kwa kuitazama Kurasa. Mimi ni mtangazaji wako Njonanje Samuel na kutakia wakati mwema na endelea kutazama vipindi vingine hapa EATV.